Hey, jambo guys, this is your guy Zeki. So leo tuko kwa park. Jua imewaka but we had to do it. Either way, we have to do it. Na ni something urgent we have to discuss about. So kumekuwa na hizi stories zinaendelea about watu wameskamiwa hapa Doha. Na tuko na beshte mmoja hapa, beshte yetu, atajiintroduce. So yeye being one of the victim wa wenye waliletwa na hizi rogue agents na saizi ako hapa Doha. So atashare story yake, how it started until mali yako saizi. So karibu kwa show. Tuambie unaitwa nani, unatoka wapi mtaani?
Asante sana Bwana Zeki. Naitwa Eriko, mtaani Kiambu.
Aha. Aha.
Kiambu iko Kenya. Tuko hapa Doha. Tumekapitia bro.
Iza, pole. Pole pole.
Yeah. Lakini saa hii tuko tu sawa juu ukituona hapa tumetoka tu mbali.
Unatoka far.
Tumetoka far. Kesi ya kuskamiwa si ati ni easy. Iko tu. Lakini mwenye anakuscam ni binadamu tu.
Ni mtu wa kawaida hata
Kwanza ni Mkenya. Lakini Kenya haipatanangi ni mlima. Tutapatana tu. Lazima tutasalimiana kule Kenya.
Tutapatana. Jua nayo imewaka bwana.
Tutapatana.
Unaifeel na vile tumevaa black ni kama tuliambiana.
Jua nayo huku ni moto.
Jua ni moto.
Moto.
Kama saizi ni saa 10:30 but kamewaka sana.
Jua ni kama ya saa 7 kule Kenya.
Anyway, sasa juu hata hatuna story mingi. Yenye imetuleta hapa ni vile uliskamiwa na kufika hapa Doha.
Yeah.
So briefly unaweza tuambia mlianzia kwa agency gani mpaka mkajipata Doha, mpaka by the time una realize mmeskamiwa ilikuwaje kutoka mtaani?
Into brief. Sahi agents ni wengi, sio mtu mmoja. Wako under agency yenye iko huku, wanaconnectiwa kukua kule Kenya. Wako under sasa kama agent kama 10, wana connect under mtu mmoja.
Mtu mmoja mwenye ako hapa Doha ana connect wasi ma agency 10 ziko mtaani.
Mtu mwenye ako hapa Doha. Sasa amerogin Kenya, ako na watu sasa watu wake wa mikono. Ni fundi na watu wake wa mikono.
Sasa yeye ndio fundi wa hapa, ni fundi.
Sasa yeye ndio fundi.
Watu wa mkono wako mtaa kwa ground.
Watu wa mkono wako mtaa, wako ground, vibaya. Na ukicheza visa wanakupea ni legit, lakini ukifika hapa hakuna kampuni, hakuna kazi. Na wewe cha muhimu ilikuwa kampuni na kazi.
So tuanze tu from the beginning. Tuko na time, by the way, tuko na time. Hii show kama itaenda 1 hour, kama unahitaji information itakusaidia, you have to watch. So this hatutakata, we'll just upload it as raw as it is. Hata tukiongea vitu zingine hapa we will not edit. Sawa. So from mtaani zile process mtu hujua ni aende ka interview, aende medical, apewe offer letter, apewe ticket. Na meanwhile hiyo process unalipa mado kisonga songa. Yenu ilikuwaje?
Yetu ilikuwa ni very fast and very easy. Acha nikuambie kitu ya kwanza, interview hakuna.
Okay. That is the red flag, first red flag.
Hiyo interview hakuna. Ya pili, offer letter. Unapewa offer letter yenye hadi wewe ukisoma iko, ukiangalia kampuni iko. Una sign na unaambiwa hiyo ndio pesa yenye utakuwa unalipa. Lakini ukifika huku yenyewe ZEKI, mkiachana na agent pale airport, kama atakuwa amekufikisha story yake na yako mmemaliziana hapo. Penye
So ukifika Doha hata hujaribu kumpigia mtaani.
ashiki.
Aya, juu sasa story yako you've decided to come clean. Ulitumia agent gani so that people will be able to avoid this agency, na kampuni yenye ilikuleta na visa, ni visa ilikuwa gani?
Visa ilikuwa ya salesperson ya kampuni yenyewe yenye sasa iko huku inaitangwa Bilbet International Limited, inaongozwa na Betty. Betty ni yeye chanzo chetu kujua shida zetu, yani anazijua vizuri sana. Na ukimuuliza yeye atakwambia uliconnectiwa na nani kwangu, agent fulani. Huyu agent anaitwa nani? Kuna wengine wenye walikuja anda kama mimi, sitaficha, nilikuja ada Jacinta.
Jacinta, huo ni mtu individual ama ni agency?
Jacinta. Huyo ni mtu individual sasa, ni individual, ni mtu wa mkono.
Oh, vile mimi naweza kuwa mimi niko na kampuni Doha, naambia beshte yangu mtaani tafuta watu wawili.
Nitafuta watu wawili tufungue kampuni. Sasa hiyo ndio iko. Ukiamua wewe utakuwa fundi, kuna watu wa mikono.
Sasa wao wakilogin, wanalogin wakiwa watu wa mikono. Tafadhali watu waache kutumia Wakenya vibaya, kitu ya kwanza. Wao wenyewe waache kutumika vibaya juu wanatumika vibaya. Maisha ya mtu sio kuku ati unahamisha ama unampeleka kwa sister yake. Hapa life ni ngumu. Kama umekuja hapa kuanza life, ili tuanza sasa venye tulirealize tumescamiwa ni tumefika Hamad International Airport. Zeki, I think ndege ililand kitu 2 a.m. in the morning.
Hebu acha nikurudishe nyuma because nataka tupate story from the beginning. Pale mtaani huwa kuwafanyisha interview.
Hakukuwa interview.
So akawaletea offer letter
Offer letter zilikuwa. First process yao ilikuwa, kampuni ilikuwa Refresh International Limited.
za kampuni inaitwa aje?
First process yao ilikuwa ni medical.
Na visa ilikuwa inaitwa aje?
Visa ni ya Refresh International Limited.
So visa na offer letter zilikuwa zinaambatana.
Zinaambatana.
Okay, so process ikaenda medical.
Medical ni ile ya agent pale Kenya. Ukimaliza medical anakwambia kidogo utapigiwa, utatumiwa visa yako, nikitumiwa tunaendelea na process.
So hii medical ilipa pesa ngapi?
Medical nililipa 6500.
Na mlipelekwa kwa hospitali genuine ama ilikuwa maybe pia ni scam? Unajua pia inaweza kuwa ni scam.
Hiyo ni scam. Hapo sio hospitali, hiyo ni clinic.
Mlipelekwa hospitali gani? Ka clinic. From what I understand, watu wengi wanaenda either Aga Khan for chest x-ray ama laboratory fulani iko pale Tao, like ama hata Mbagathi.
Ka clinic.
Nyinyi mlipelekwa kwa River Road.
Hiyo ni River Road pale yenyewe, kutojua ni kitu ingine different.
So nyinyi mlipelekwa River Road.
Si tulikuwa tu pale River Road. Na hata medical kitu yenye nilifanyiwa, I think ni shindano tu walitoa damu.
Hamkufanywa x-ray?
X-ray hakuna.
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 Na mkutolewa damu mkaambiwa result hamkuonyeshwa
Results nilitumiwa kila kitu iko sawa.
hata chest. So hata ukifika hapo fail medical haukuwaifanya hata mtaani.
Hata chest. Ni wengi walifail wakifika hapa. Ni wengi.
Ni wengi walifail. Yeah, okay, sasa mmemaliza medical, mliitishwa pesa ngapi ya agency fee?
After agency fee ilikuwa 210,000. Yenyewe ukilipa hiyo tu ni agency umelipa. After sasa kufika sasa hapa kuna do ingine ya 3500, hiyo ni 100 Qatari riyal. That is for medical.
Mbona ujilipia medical?
Si kampuni haiko. We unafuata venye unaambiwa.
Oh, aya, sasa step by step tukiendelea kueducate watu, tunapiga tu story.
Yeah.
Tukiendelea kueducate watu pale mtaani. Ukifika tuseme kama kampuni na kuemploy kutoka mtaani imekulipia visa na your agent ndiye anafaa kucater for the ticket.
Yeah. Yeah.
So ile pesa yako 210 inafaa kuwa ya ticket.
Yeah.
Ukifika hapa medical unafaa kupelekwa na kampuni yenye ilikuandika na inakureceive kwa accommodation yao.
Unafaa kupelekwa na kampuni yenye imekuandika na ikuchukulia ID under sponsor ya hiyo kampuni.
Yes. Okay, so mshalipa 210,000, mlikuwa wangapi?
Almost we were almost 20.
20 under Jacinta.
No. Sasa hapa nimekuambia kuna fundi na watu wake wa mikono.
So mlipatana hapo tu watu 20.
Sasa hata ni wao wa agent sasa wakifika pale, tuseme tulifika saa 8 asubuhi Hamad. Lakini kuchukuliwa kutoka Kenya nilitoka saa 6.
Oh, sasa kutoka Kenya ulitoka peke yako au kupatana na wenzako?
Nilitoka peke yangu. Kenya mimi sikupatana na wenzangu. Nikiwa Hamad ndio natumiwa picha na namba.
Oh, mkakutana na waraia wengine hapa.
Take this guy, we are together. We are going to the same company.
Okay, mkapatana hapo Doha. Okay, Hamad asubuhi saa 8.
Sasa saa 8 umepumzika kidogo, umeanza pale sasa, umeanza kutumiwa na agent. Ulimwambia umefika Hamad, wanakuambia kampuni hawajaamuka, wakiamuka utakujiwa.
Kampuni hazilalangi kama zimeitisha watu hawalalangi.
Yeah.
Anyway,
Sasa hiyo ndio kitu yenye sasa unafaa kujiambia wewe mwenyewe, uko mahali kuna shida. The moment umeambiwa kampuni haijaamuka ama kampuni not yet to receive, hiyo ni uongo. The moment ilifika saa 5 ya mchana tukaanza kuuliza hatuchukuliwi ama ni nini, ndio watu tulianza kuconnect tukajipata tuko hivyo, tuko almost sasa 20.
Okay.
Tulipewa pin, tukaambiwa out of Hamad kuna taxi.
Oh, mkapiniwa location.
Chukueni taxi. Yeah.
Hamkukujua na kampuni.
Chukueni taxi mtakuja hapo penye kampuni inakuja. Na sisi tukafanya tu hiyo juu huna lako, utasema nini? Hii ni nchi ya wenyewe, so unafuata tu command yenye unapewa.
Okay.
Venye tulifika kwa huyo madam anaitwa Betty.
Mulienda kwa nyumba yake.
Sasa tulifika sasa kwa nyumba yake.
Waliwapini nyumba yake.
Yeah.
Madam Betty. Sasa hata ukimwonyesha saizi picha yake unaweza sema ndio huyu.
Yeah. Ndio Betty namjua vizuri sana, si ati ni mgeni, sura yake sio mgeni kwangu. By the way, Betty acha kufanyia watu Kenya hivyo.
Anyway, tuendelee. Ukafika kwake
Fika kwake, tukapumzika, tukaoga na tukakula.
kwa nyumba yake. Mkiwa watu 20.
Akatuambia venye sasa sisi tulifika, tumefika watu wanane kwanza. First row ni 20, 12 to 8 people.
Okay.
Tumeingia, tumekula, jioni hakutuambia, alituambia tutakaa kwake. Hakutuambia kuna mahali kuna shift. After saa 2 hivi taxi ingine usiku.
Usiku. Kwa kagiza kagiza hivi.
Kagiza kagiza tukashift. Tukapelekwa pale karibu na Virajo Mall. Tulikaa kwa hiyo accommodation sasa tukiwa watu 12. Connecting watu 12. Tumekaa kwa karumu kamoja, kuna vitanda nini nini. After kukaa kaa
Kulikuwa na vitanda na kulikuwa na mattress, as in blanketi.
ziko hizo ziko.
Setup ilikuwa sawa.
After setup ilikuwa sawa. Hapo ni kama sasa ni accommodation, tukaambiwa mwenye kampuni atawakujia by kutoka kesho mtaanza kazi, kila kitu itakuwa sawa. Si tukaona enyewe sisi hata story ya kuomoka tumeianza. Sasa venye ilifika asubuhi yake akatuambia kwanza tukule, tukae, tukakaa. Wengine wetu visa zili expire tukiwa hapo.
So mlikaa, okay, mlifika kama visa iko almost ku expire ama ilikuwa bado na miezi 3?
Visa scamming, unakaa kwanza Kenya miezi 2.
Oh, visa unajua kuna miezi 3. So the first scam ni ukae Kenya ikuwe almost ku expire.
Yeah.
Ah.
Sasa ukiingia hapa kama yangu ilikuwa ina expire date 30 September.
Na uliingia tarehe?
Niliingia date 6 September.
Ah.
Imebakisha siku chache ku expire.
Ku expire. Okay.
Sasa venye niliingia huku nilipewa ile 1 month ya Qatar permit ya kukaa hapa 1 month utafute work ID.
Okay.
Sasa ni yenye sponsor anafaa kukulipia. Within that 1 month tulikuwa tunauliza ni aje kazi iko aje, tukaambiwa kazi ziko, lakini saa hii mtaitikia kazi yenye iko. Ulikuwa umekuja kazi gani? Sales. Hakuna kazi ya sales, tutaanza na mjengo. Yaani anawatafutia mahali kwenda siku 2 inaterminatiwa
Wanawatafutia hizi mavibarua za day to day.
vibarua. Yeah.
Mkiwa wote watu 12.
Hivyo sasa mi ndio nilianza mimi mwenyewe, nilianza nikiwa fundi kwenda kuweka kabro. Kuweka tulikuwa tunaenda tukahamia. By the way, hapo kuna mahali tumeruka kidogo.
Hapo bado uko Villaggio.
Siku hapo Virajo tulikaa siku 3.
Aha.
Usiku wa saa 6, siku ya 4 saa 6 ya usiku tulipelekwa sasa industrial area.
Wanawahamisha saa 6 usiku hata si mchana.
Usiku saa 6 tulihama tukapelekwa industrial area, tukaambiwa huko ni kuzuri sana, ni nyumbani.
Aha.
Kufika industrial area juu sasa tuliambiwa ni lazima mconvinsiwe kwanza, basi haitakuwa inaweza kukuja hapa Virajo kuwachukua muende kazi.
Ah, okay.
Mtafika pale industry area mkae sasa karibu na accommodation penye basi itakuwa inawachukua mnaenda kazi.
Karibu na kazi.
Na tukapewa mpaka uniform. Nitakupea picha nikiwa mjengo.
Okay.
Huku tumechapa mjengo siku 10, kazi ikaenda hivyo ikapotelea.
Na mlilipwa?
Acha tukae tuseme nimekaa nikingoja hiyo pesa. Just the other day huyo contractor mwenye hiyo kampuni ni mzee mzuri sana Rubini, aliweza kutulipa.
Okay.
Lakini pesa yenye anakulipa kulingana na siku zenye ulifanya. Watu wenye walikuwa na siku ndogo hawatakupata pesa. So the moment nilipewa hiyo pesa juzi 300 riyal, tunashangaa ni nini, lakini unakumbuka uchungu wenye ulipitia, sema tu acha nichukue, uchukue tu.
Uchukue.
Lakini sasa pale industry area kufika ndipo sasa mambo, unajua kuna mambo na dunia. Juu ukiingia accommodation ndio sasa unasikia kuna Wakenya wenzako, unawauliza mkiongea ongea, unasikia nililetwa na mama fulani ako connected Bilbet International Limited. Unajua sasa hapa kimemramba, wao waliingia mwezi wa 5 watu aria, sisi tukiingia mwezi wa 9, kuna wengine waliingia mwezi wa 5,
Alia. Mwezi wa 9. Yaani kulikuwa na batches zenye zimeingia na wote documents zilikuwa legit, wako na documents.
mwezi wa 5 wengine zilikuwa zi expire na hata mtu ako na overstay. Mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, wa 9, hizo miezi zote kuna watu wenye waliingia kila mwezi na watu, kila mwezi na watu, kila mwezi na watu. Sisi hata tuliingia date 6, kuna wengine waliingia date 9 September tu, ndio visa zao ziko karibu ku expire. Pale Kenya hawataki expire juu sasa kuingia huku itakuwa ngumu, so
Lazima you have to enter. Wana, hata kama imebakisha siku 5 wanaweza kutuma bado.
wanaweza kutuma. Kuna mwingine alifika hapa visa imebakia siku 2,
Ala.
almost ni ya pale tu kupita, imefika huku ime expire. Tunamwambia ukitoka utashikwa, utarudishwa mtaa. In ile momentum juu hakukuwa food, na lazima mtokee mwende mkatafute food. Wengine walishikwa wakadeportiwa, na hii ni yote ni through kuscamiwa. Chakula haikuwa ile mzuri ZEKI, sio pilau, sio majobusi, sio majobusi,
Sio biriani. Unajua watu wengi tunadhania ni biriani. Acha tuweke hii nini vizuri uonekane.
sio majobusi. Chakula ni ya pale garbage.
Ala, yaani unamaanisha okay, sasa Betty amewaleta siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Beti ilifanya, yani tulikula chakula ya Beti siku 4 5.
Na
Hiyo ingine ni mwanaume na kujitafutia. Struggle for survival. Akakuja na idea ya kujilipia ID. Oh.
Yeye mwenyewe akakuja na idea.
Yeah. Akatuambia mtu mwenye anataka ID unaweza jilipia ni 50,000, lakini before 50,000 lazima ukuwe na 300, 500, 3500 za medical, of which medical utaenda miguu, lakini wengine wetu tulienda miguu.
Medical, okay.
Tulienda raundi ya kwanza taxi ni 20 bob, huna pesa.
Mlijipeleka.
Ukirudi ni 20 bob, hakuna mwenye anakulipia, ni mfuko yako. So ikabidi uende mguu siku ya pili, kurudi. Kurudi pale medical, Mungu ni mzuri, ilipita, tuka proceed fingerprint.
Sasa uliweza kulipa hiyo 50,000?
50,000 nilisaidiwa na wazazi, na yenyewe hiyo pesa inaniuma mpaka wa leo.
Alafu nikuulize, kwa hata umenikumbusha hii story ya Betty. Kuna time nilikuwa nimesikia walikuwa na jamaa fulani wakikuja hapo, na jamaa ni kama alitoroka. Huyo jamaa alikuwa anaitwa nani?
Huyo jamaa nakumbuka jina yake, nitawaambia baadaye.
But walikuwa na jamaa
Walikuwa na jamaa anaitwa Robert Roba,
Robert. Walikuwa wanakuja naye kuwapatia food. Nakumbuka vizuri sana nishaikuja hapo.
anaitwa Roba. Roba kidogo kidogo Beti venye walijua sasa ni kama tumejua wametucheza. Hapo ndipo Roba alienda mashimo. Kusikia Roba alinunua gari ako Kenya, mara ako TZ haonekani. Beti venye tulimuulizia anatuambia pesa yenu ilikuliwa 5 million na Roba, mimi nawasaidia.
So in short, just to make it clear, Betty yeye ndio biggest scam hapa Doha, ama na yeye ndiye anajifanya anawasaidia mkifika hapa.
Beti ni yeye kukula pesa, si hata usimuite scammer, muite mkula pesa ya watu.
Okay.
Anakula pesa na ukifika hapa anajifanya anakusaidia.
Sasa kwanza amekula 200,000, alafu anakuja anakula another 50,000 ya ID.
Ametumiwa na agent direct.
Anakuja hizo 50,000 chana nazo juu hata zinaenda kwa gava, unajilipia ID. After ID umepata, alituambia after umemake ID, yani kazi ya beti ni kama una bid. Make ID, takutafutia kazi.
Bado yeye akutafutie kazi.
Make ID, takutafutia kazi.
Na ndiye alikuleta.
So mko mikononi mwake. So ukitafuta ID ikitoka, unamuuliza Beti, mambo poa sana. Nimetengeneza ID, ID iko. Ah, niliona umelipa. Acha sasa tutafute kazi. Anawaambia mahali popote kuna interview. Lakini zingine hata anazitumia kufanya kuleta watu wengine. Kama ingine tulienda Ruseli, hiyo nilijua tu nimescam watu. Nimekuja kuscam watu hiyo. Interview tulienda ni oral interview, walk in, tumeingia. Maybe alipewa visa alileta watu. Juu after sisi miezi kidogo tulisikia kuna wengine wameingia wasichana. Wamekuja cleaner lakini hana kazi, hakuna kazi. Wewe ukisikia tu na kampuni, join tu na kampuni, ukuwa Kenya, pigia mtu mwenye unajua ako huku, mwambie nitafutie hii kampuni niambie venye iko. Ingia Moi Gulf, angalia kampuni yenye iko hapo inaambatana na visa. Kama haziambatani we jua tu inakunyoa. Hapa ujue umekalia maji yenye inakupeleka.
Na nikuulize sasa, kwa hii process yote mmechezwa, watu wamechezwa, kuna wasichana wako hapa Inda, huko Wakra, wajamaa Inda, wajamaa wengine Mkaines. Nyinyi kwa hii process yote mliweza kwenda hata embassy ku seek for help?
Tulienda embassy, Kenyan Embassy, lakini tuliambiwa kesi iko under inaendelea, tutachunguza ni aje.
Okay. So wanani aliwaambia wanachunguza kesi?
The moment tuliingia embassy, embassy ya Kenya by the way, hata hatukuitikiwa tuingie. Security ni alituambia watu ni wengi wenye wamekuja kuleta hizi kesi, tutafutafuta the way forward.
Mlizuiliwa kwa gate?
Ukienda Ministry of Labor kupeleka kesi, unaambiwa we have more than 180 cases
Specifically for Betty.
similar to this one.
Okay.
We have not yet dealt with 180.
One.
Nashangaa yako ya 181 utashughulikiwa kweli? 180 hawajashughulika, 181
From 181 to the
utashughulikiwa kweli? Venye tu tulipata ID tulianza kumaneuver. Thanks kuna Karo. Juu kama ni taxi hatungeweza kumaneuver.
So Karo alikuwa anawapatia lift.
Karwa unaenda tu unajua una refill tu kadi, unaitikia kurefill kadi. Juu ni cheap kuliko taxi. Ajisacrifice unakosa kula, lakini ulifill kadi uweze kutafuta kazi.
So kama saizi tuko hapa, wewe unasema Kenyan Embassy. Nataka specifically juu sasa unajua we are dealing with scams na vile gava ya Kenya inaweza kusaidia. Kenyan Embassy, wewe unaweza sema nini? Kwa sasa wewe ni hauko Kenya, unategemea Kenyan Embassy. Hukuweza kupata usaidizi kabisa, as in totally.
Kenyan Embassy tafadhali, tunajua tu mtaona, lakini jaribini kusaidia Wakenya wenye wamekwama. Try your best. Hata kama ni kuanza kufunga agent zenye ziko under involved na kesi. Ikiwa na scandal, fungeni kwanza. Deal saidia watu wenye wako hapa already.
Wako hapa already. Cause wanaendelea kuja.
Juu wanaendelea kukuja na usipofunga tap ya maji itaendelea tu kumwaga maji. So before the situation become worst, because now it's worse, before it become worst, try the best you can do. Mkiweza kuja mjaribu kumaneuver watu wenye wako hapa before watu wengine hawajaingia, at least mnaweza kuwa mmesaidia. Juu scammers wanaanzia Kenya na si hapa, inaanzia Kenya.
Si hapa.
Anajua tu direct it's an original scam.
Lakini juu wanataka pesa, ni watapeli. Hakuna kitu mtu anaogopa. So hata Betty alituambia, no matter you go to the embassy, I'm still Betty, hamtanibabaisha. Niko hapa Qatar.
Ah. Ah.
Niko hapa Qatar. So unaona mtu kama ako na pesa, maybe pesa huku bado zinafanya kazi kama Kenya, lakini ajue tu kuna ile time itafika, atafika kwenda home. Gen Z bado wako.
So wewe uliwezaje kusaidika mpaka ukapata kazi sasa? Naona ulishabadilika sasa uko hata smart. Last time tulipatana by the way.
Last time tulipatana
Hebu ambia watu tulipatana na mimi hata sikuwa najua.
pale Grand Mall yenye nilikuwa nimeweka camp hapo, nipo camp yangu.
Eh. Eh.
Patana na Mkenya, tunaongea mbili tatu, namuomba kama ni 10 ama 5.
Mhm.
Juu wenyewe kurefill kadi ya karo ulikuwa unahitaji watu wenye wako huko.
Mhm.
Kuna wenye wamenishikilia kabisa mpaka nikasimama.
Mm.
Thanks sana kama George Kanja, Solo na Timo, hao watu wametushikilia mpaka na full.
Mm. Mhm.
Zeki alisimama na sisi. Unaweza ona ni kama ni jokes. Hiyo time ilikuwa imeturamba.
Unajua kuna time nimeleta food mara mbili. Nileta food hapo opposite Karwa bus station.
Hapo hiyo ni ilikuwa nini ya accommodation ingine.
Hiyo ni ingine.
Si tulikuwa left Street 38 left Sanaya.
Nilikuwa nasikia mko tu mko spread, yani wote walikuwa wa Beti.
Kwa spreaded hapo, ukianza 38 unamalizia 43. Pale pengine ukianza 35 unamalizia 37.
So the only procedure
Then unakuja Virajo Mall. Yani ameweka watu kila mahali, scattered all over. Muko tu.
So ni mafia.
Usicheze na Beti.
Aya, alafu sasa tuseme uliweza kusaidika aje mpaka ukapata ID? Yani the only way ni kulipa Beti bado.
The only way tu ni unalipa tu, hakuna kitu ingine. Unaendelea kulipa na unalipa tena.